Hatutaki mazungumzo yenu, Gen Z waambia William Ruto na Raila Odinga. Karibu kwenye taarifa zetu za RN Media na kumbuka kusubscribe. Vijana wamekataa wito wa Rais William Samoei Ruto na kushirikisha wanasiasa katika mdahalo uliopangwa wa sekta mbalimbali unaolenga kushughulikia masuala yaliyoibuliwa na Gen Z baada ya maandamano yao ya wiki 3. Matukio ya hivi punde yanajiri baada ya rais na kiongozi wa Azimio Raila Odinga kutangaza Jumanne kuwa wameafikiana kuhusu mpangilio mpana wa kisiasa wa kutoa mustakabali wa kuondoa nchi kutoka kwa mzozo unaoikumba kwa sasa. Hata hivyo, kushirikishwa kwa wanasiasa katika kongamano la siku 6 la mazungumzo kumeibua mzozo mkubwa kutoka kwa makundi tofauti yanayowakilisha vijana ambao wamewashtumu wanasiasa kwa kuteka mapambano yao. Katika taarifa kali Jumanne, vijana hao walimshutumu waziri mkuu huyo wa zamani kwa kujaribu kuteka harakati zao kwa kuunga mkono wanaowakandamiza. Vijana hao walisema haitakuwa kama kawaida, kwani wamejiandaa kwa mageuzi na hakuna kitakachowanyamazisha. Mpendwa Raila Odinga, uamuzi wako wa leo wa kusimama na wakandamizaji ulithibitisha chaguo letu la kutotaka uhusike na maandamano yetu tangu mwanzo, ilisema sehemu ya taarifa. Hatutakuruhusu kuteka vuguvugu letu ili kukidhi uroho wako wa kisiasa. Hauzungumzi kwa ajili yetu na leo umeonyesha kuwa unasimama na wezi na wauaji. Hatutanyamazishwa, hali siyo kama uliyoyazoea, taarifa hiyo ilisema. Gen Z walisema kwa wiki zilizopita wamepigania haki zao barabarani, mtandaoni na wamelipa gharama hiyo huku makumi ya watu wakitekwa nyara, kuteswa na kuuawa. Hii haikuwa bure. Hatutajadiliana na wanaotutesa. Tunataka mabadiliko na tunayataka sasa. Rais Ruto alikuwa amesema kuwa kongamano hilo la siku 6 ambalo linatazamiwa kuandaliwa kati ya Julai 15 na 20 mwaka huu wa 2024 litapendekeza njia ya nchi kusonga mbele. Haya ni matokeo ya mashauriano ambayo tumepitia asubuhi ya leo na tunatarajia kuanza kongamano Jumatatu wiki ijayo, kiongozi wa nchi alisema. Bwana Odinga aliongeza kuwa hatua ya kuafikiana kuhusu mazungumzo inafuatiana na mashauriano ya kina na rais. Kiongozi wa Azimio alisema kuwa mazungumzo ndiyo njia ya pekee ya kusonga mbele ambayo serikali inaweza kutumia kuiondoa nchi kutoka kwa mzozo. Alisema kuwa nchi iko tayari kusikiliza malalamishi ambayo Gen Z wamekuwa wakitoa katika siku za hivi karibuni. Bwana Odinga pia alisema masuala ya ukosefu wa ajira, ufisadi, madeni na usimamizi wa uchumi ni miongoni mwa masuala yatakayoangaziwa katika kongamano hilo. Kwa upande wake, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka alisema nchi iko katika njia panda na hakuna njia ambayo mapinduzi ya Gen Z yanaweza kugeuzwa. Ndizo taarifa za hivi sasa, mtazamaji wangu, unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na msimamo huu mkali wa Gen Z ukimwambia Raila Odinga aondoke kutokana na kupigania haki zao.